Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo ya kwamba wahubiri wa sasa wanafananishwa na vizima moto. Yaani wahubiri wa leo wanataka wao waabudiwe, aswa wanaochunga makundi ya watu. Yaani wanataka kila wanachozungumza kila mtu aseme ndio mzee. Wanataka kila wanaloamua kila mtu aseme ndio mzee. Na kwa sababu hiyo mimi nasema hivi, wahubiri wengi wa kizazi cha leo ni vizima moto ya imani. Sisi ni wasaidizi wa furaha yenu, yaani tunawasaidia tu pale mnapokwama. Ila wahubiri wa leo ni watawala wa imani. Anachoagiza hataki mwingine mtu akohoe. Anaposema lazima tufuate, au ukikataa unatengwa na kanisa lake. Mimi nataka nikwambie hivi, mhubiri wako sio Mungu. Mhubiri wako hana mbingu. Mhubiri wako si kana kwamba eti yeye ni mtu na nusu. Mhubiri wako ni mwanadamu, anaweza akakosea, anaweza akaumia. Kwa hiyo fuata ndio, fuata baadhi anayokuagiza, ila sio yote. Mbingu ni ya Mungu na aliyeacha sheria ni Mungu. Mbingu ni ya Mungu, aliyeacha sheria ni Mungu. Kwa saidia. Haijalishi mhubiri alikufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Akikulisha sumu kataa, akikulazimisha kimbia. Na hapo ukijaribu kuinuka kinyume chake unapigwa vibaya. Na nisema hivi, mbingu ni ya Mungu, na kama mbingu ni ya Mungu tunafuata taratibu za Mungu wala sio za mtu. Watu wengi sana walianza na Mungu, lakini ni kumzoea Mungu. Jambo ambalo liliwaumiza ni kumzoea Mungu. Hili pia lilimkuta Samsoni. Samsoni ana nguvu za Mungu. Inafika mahali anaenda kinyume na Mungu, lakini kwamba nitatoka kama zimetoka, kumbe ameacha akatobolewa macho. Wewe unaonaje, mchungaji wako anatembea na Mungu kuliko Samsoni? Ninasema hivi, mchungaji wako sio Mungu.